Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu popote mlipo pale duniani, tupo ukingoni mwa mwezi wa Shaaban, tunakaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikiwa limebakia 11 tu la kuingia katika mwezi wa Ramadhan, hapana budi kuzungumzia kidogo masala machache ambayo yatatufanya sisi kujiandaa vizuri kunako mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi wa Shaabani huu kawaida Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yeye akifunga sana, na takriban alikuwa akifunga karibia na mwezi wote wa Shaaban, kwa maana anaanza mwanzo mpaka karibu na mwisho. Hii ni kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kujiandaa na ule mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ilivyo kawaida ya kila jambo lazima lipate maandalizi, basi jambo la somo nalo pia litakiwa watu wapate maandalizi yake kwa kufunga. Kwa wale ambao hawajafunga, basi wajue kwamba kuna siku za Alhamisi, kuna siku za Jumatatu ambazo hizi ni siku ni sunna mtu kuweza kufunga katika kila mwezi au katika kila wiki. Kufanya hivi ni kuweza kujinoa, kuona kwamba Ramadhani utaifikia hali ya kuwa tayari saumu imeshakuwa umezoea. Ndugu zangu watazamaji, jambo la pili, ukiacha hili la kufunga, kuna jambo zima la kulipa madeni. Kuna watu ambao mpaka muda bado hawajalipa madeni yao ya kufunga. Ramadhani ya mwaka jana imepita, walikuwa wana madeni, wengine wamepata maradhi katikati ya Ramadhani, wengine wamesafiri kiasi kwamba wameshindwa hata kufunga. Sasa katika mwezi huu wa Shaaban ambapo ndio namalizikia sasa katika miezi 11 iliyobakia, yatakiwa wafunge ili wasiwe na viporo. Katika Qur'an Allah anatuambia kwamba mtu ambaye atakayekuwa ni mgonjwa au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, ama yuko safarini, basi atakiwa afungue Ramadhani aje alipe siku nyingine ambazo sio za Ramadhani. Kwa hiyo kuna watu wengine walifanya hivyo. Sasa tatizo ni kwenye kulipa tu, mpaka muda huu hapa ninapozungumza amesahau mwingine, mwingine anaona uzito kufunga, kwa atakiwa achukue jukumu la kulipa hizi siku zako anazodaiwa bila kuziunganisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa kwenye kulipa kuna vitu vingi sana. Mwingine anaona kwamba yeye ni bora tu atoe kibaba, mwingine anaona kwamba tatizo lile limejirudia tena. Kwa mfano kina mama wajawazito, wakati ana ujauzito, wakati mwingine tena ananyonyesha, hajakaa sawa na mimba nyingine, kwa tafuta sababu kwamba yeye huu mwezi yani umpite tu atoe vibaba na vitu vingine. Lakini ndugu zangu katika imani, Ramadhani hii ni mwezi mmoja katika miezi 12. Kwa hiyo kama mtu atajipanga vizuri, basi siku 30 ndani ya miezi 11 hatoweza kushindwa kabisa katika mwezi huu. Kwa mfano adaiwa labda mtu siku 7, siku 10, anaweza akajipanga kwamba kila mwezi afunge siku 2, siku 3 ama hata siku moja. Atajikuta kwamba ashamaliza, lakini sababu zimekuwa ni nyingi kuliko kupata faida ambazo ziko ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo jingine, jambo la tatu ambalo ni maandalizi. Sasa hivi kila mmoja yupo katika biashara zake, yupo katika kazi zake, lakini kuna baadhi ya kazi zitaharibu mtu saumu yake. Wengine ni Waislamu lakini mpaka muda huu wao wanauza mabaa huko, wengine wanauza pombe, wengine wanauza bangi, wengine ni matapeli, wengine ni wanasema uongo. Yaani kuna kazi ambazo za shubha shubha sana, kazi za kitapeli tapeli, kazi ambazo si nzuri. Sasa mwezi huu wa Shaabani ujiepushe kabisa, ili Ramadhani ikifika uifunge Ramadhani bila kuingiza na vitu ambavyo vitaharibu somo yako. Haina maana kwamba miezi mingine kazi hiyo endelee nayo, bali tunakusudia kwamba hii Ramadhani ili uifuate vizuri, uiendee vizuri, ni kuondoa makando kando yote ambayo mtu ulikuwa uko nayo. Mengine mtu ana mambo ya vimada kama tunavyaita au vidungu, mtu ana wanaita sijui mpenzi, sijui vitu gani, mambo kibao, sijui girlfriend, boyfriend. Hivi vitu vyote hivi vitamfanya mtu aharibu saumu yake. Kwa ni muda muwafaka huu wa mtu kujipanga mapema, ima kwa kuoa au kwa kuachana kabisa na tabia ambazo ni tabia mbaya, kwa sababu jambo hili ukishakuwa umelizoea Utafika mahala hata Ramadhani pia utabidi uzungumze na ule mtu wako, utabidi wakati mwingine hata kuzini, pengine uzini hata ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi huu wa Shaabani, mwezi muafaka wa kujiandaa kabisa na kuweza kujiepusha na vile vimada vyote ambavyo mtu alikuwa yuko navyo na kazi zote ambazo ni za hatari kwa mujibu wa dini yake mtu, na mazingira yote ambayo si salama kwa mujibu wa dini yake, ili aingie katika huu mwezi wa Ramadhani kwa namna ambayo ni nzuri kabisa. Kunakuwa na maswali mengi sana kwamba je, mtu ukimpa futari yule mpenzi wako kuna shida yote? Je, sijui ukipikiwa uji kuna shida yoyote? Yaani mtu anaangalia vitu ambavyo ni vya ziada, haangalii jambo la msingi. Jambo la msingi ni yeye kufanya haramu, ni yeye kufanya zinaa. Masala kusema kwamba si kumpa nini, si kumpa nini, usiende huko zaidi, angalia kwanza katika shina. Wewe endapo kwamba una mpenzi wako, basi cha msingi ni kuachana nayo mpenzi wako. Kama umeshindwa hivyo, basi cha msingi ni kuweza kufanya jambo la kheri la kufunga ndoa. Masala sio nitapikiwa uji au sipikiwi uji, unafaa ama haufai, somo yangu inakuwa ni imeswihi ama haijaswihi, hapo ni kupoteza muda, kwa sababu hata wewe ufunge alafu una kimada nyumbani anakupikia uji, anakupikia futari, itakuwa unafanya kitu gani cha maana? Kwa sababu katika somo inayokuja tumeambiwa kwamba tunalenga kitu kinachoitwa attaqwa, la'allakum tattaqun, ili mpate uchamungu. Ndio lengo la hiyo Ramadhani inayokuja. Sasa uchamungu hauwezi kupatikana katika Ramadhani inayokuja wakati wewe huku una makando kando kibao ambayo uko nayo. Sasa makando kando unatakiwa yote uweke kando kikweli kweli, uachane nayo ili uingie katika mwezi ile takwa inayotakiwa ile uweze kuipata. Na hapa kunataka juhudi kubwa sana, kwa sababu kuna wengine washazoea na huyo mtu wake tangu siku nyingi, pengine tangu Ramadhani kadhaa zilizopita, hayo mambo bado yuko nayo, au kazi mtu aliyokuwa nayo tangu zamani, kazi hiyo mtu yuko nayo. Au sasa kuanzia hapa mimi nitaacha vipi mambo yangu kama haya? Siwezi kuyaacha bwana. Atafuta njia za kuweza au fatwa ambazo ni simple simple za kumruhusu angalau kuishi na yule mchumba, sio anamuita na yule kimada, halafu huku anafanya swala la ibada. Hapa takuwa unafanya kazi ambayo kwa kweli haikusaidii, kwa sababu saumu ina vitu vyake, saumu na nguzo zake, saumu na sharti zake, saumu ina kila kitu chake ambacho ukiweka disturbance ndani yake, ukikiharibu ama ukikikorofisha kile kitu, utakuwa unaharibu somo yako. Na lengo sio kuja Ramadhani mtu akawa anaishia tu kushinda na njaa au kushinda na kiu. Hayo sio malengo. Malengo ya Ramadhani ni mtu kufunga, ameshinda na njaa sawa, ameshinda na kiu sawa, lakini malengo yapatikane, ambayo ni malengo aliyotuambia Allah, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Tunakuomba Allah tujalie katika watu ambao ni wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, nimalizie katika swala hili la kujiandaa na mwezi huu wa Ramadhan, tukiwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Tujipambe na tabia njema. Kuna watu wana tabia ya kuwa na viburi, kuwa na kiburi, mtu kutokuwa na moyo wa kumsaidia mwenzake. Sasa Ramadhani ni mwezi ambao wataka tuwe na maandalizi mapema, ili ukifika ule mwezi basi tunatekeleza. Tujizoeshe tabia za kusaidiana, tabia za kuweza kukirimiana. Kama mfano una kitu kidogo, kama una maji ya kunywa, msaidie mwenzako. Utaweza Ramadhani ile kuweza hata kumfuturisha mwenzako, hata japokuwa na tende ama na maji ya 500. Kwa hiyo kama tabia hizi kuzianza mapema, unaweza kujikuta Ramadhani imefika, lakini unajikuta unajisaidia wewe mwenyewe tu, unakunywa soda mwenyewe, unakula tende tu mwenyewe, unakunywa juisi mwenyewe, unajinunulia kitu gani mwenyewe, yani huna haja ya watu wengine ambao wanakuzunguka, majirani au marafiki. Sasa jizoeshe mapema katika mwezi huu wa Shaaban tabia za kukirimu, tabia za kumsaidia mwenzako, tabia za kusema ukweli, ili Ramadhani ikifika uwe katika watu ambao wenye kuweza kupata faida zake. Aqulu qawli hadha, tunamwomba Allah tujalie katika watu ambao kusikia maneno kufuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.